Maonyesho ya 48 ya kimataifa ya biashara Sabasaba yanaendelea jijini Dar es Salaam mpaka Julai 13. Leo hii Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA inafafanua fursa lukuki ambazo zinapatikana katika usafiri wa anga. Kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo CPA Shadrack Chilongani anazungumza na kituo hiki.
Tumepewa jukumu la kusimamia, kuendesha na kuendeleza viwanja 59 Tanzania bara. Na kazi yetu kubwa kwa leo hapa ni kujaribu kuuelewesha umma kwamba tuna fursa mbalimbali kwenye viwanja vya ndege, sio kusafirisha tu abiria na mizigo, lakini pia tuna maeneo makubwa ambayo wawekezaji na watu mbalimbali wanaweza wakaja tukazungumza nao wakapata fursa ya kuwekeza kwenye maeneo hayo ambayo tunataka kuyatumia. Lakini pia kwenye viwanja vyetu sio swala la kusafiri tu, kuna fursa za biashara mle. Tunataka tuangalie sana kuendeleza usafirishaji wa vitu perishables, mboga mboga, nyama, maziwa. Kwa hiyo tumeandaa facility ambazo zinaweza zikawafanya wafanyabiashara wenye bidhaa kama hizo zikasafirishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hasa hasa kwenda nje ya nchi kwa urahisi. Na katika kufanya hilo jukumu, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege tunasimamia viwanja 59. Na katika viwanja hivyo 59 tuna viwanja 14 ambavyo tayari vina miundombinu ya lami, lakini tuna viwanja 8 ambavyo vina taa za kuongozea ndege usiku. Kwa hiyo wenye ndege wanaweza wakasafiri wakati wowote usiku kwenye viwanja hivyo 8 ambavyo tayari vina taa, na ambavyo na vingine 10 viko katika hatua ya ujenzi kwa ajili ya kuwekewa lami na baadaye vitawekewa taa ili sasa kurahisisha usafiri, mtu aweze kusafiri wakati wote. Utakuta kwa mfano Air Tanzania kuna baadhi ya viwanja au wenye ndege kuna baadhi kwenye viwanja hawaendi kwa sababu wanatakiwa waende mchana tu, usiku hawaruhusiwi. Lakini sasa tuna viwanja zaidi ya 8 ambavyo sasa vina taa na wanaweza wakasafiri wakati wowote. Tuna maeneo ya biashara mbalimbali ambayo watu wanaweza huwa tunatangaza, wale wanaokidhi vigezo wanakuja wanafanya biashara. Lakini pia tuna maeneo ambayo mtu anaweza akajenga magodown kwa ajili ya kuhifadhi bidhaa na hasa hasa zinazoharibika haraka ili ziweze kusafiri na kufika zinakotakiwa kwenda kwa uharaka. Lakini pia tuna viwanja vya ndege, tuna maeneo ambayo watu wanaweza wakajenga mahoteli, wakajenga convention center, majumba ya mikutano, wakajenga petrol station au hata wakajenga commercial complex. Tunayo hayo maeneo kwenye viwanja vya ndege na hasa katika kiwanja cha Julius Nyerere, lakini pia kiwanja cha Kia, kiwanja cha Arusha, kiwanja cha Mwanza, kiwanja cha Mtwara, Songwe. Kote tuna maeneo makubwa ambayo yako pembezoni au jirani na kiwanja ambayo wawekezaji wanaweza wakikidhi vigezo, wakajenga hoja zao vizuri, wanaweza wakaja tukazungumza nao wakaweza kuwekeza katika biashara wanazotaka kufanya hasa katika maeneo hayo ambayo nimeyataja.